Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa tunaendelea na masala ya 8, ma yukrahu fi sala, mambo ambayo yanachukiza kupatikana katika sala. Yaliyoainishwa hapa ni mambo 13. Walillahi alhamdu, tumeweza kufika kwenye jambo la 10. Insha Allahu taala leo tutaanza na jambo la 11 katika mambo ambayo ni karaha kufanyika ndani ya sala. Jambo la 11 katika mambo ambayo ni karaha yanachukiza kupatikana katika swala, kafu sha'ri wathaubi, ni kuzuia nywele na kuzuia nguo. Kafu sha'ri, kuzuia nywele, wathaubi, na kuzuia nini? Nguo. Kuzuia vipi? Ameeleza hapa mbele. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kwa hadithi ya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Allah amuiradhi yeye na babake. Qal, alisema umira an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, aliamrishwa mtume alayhi salatu wassalam, an yasjuda ala sab'ati a'dhumin, aliamrishwa asujudie nini? Mifupa saba. Sasa tunatafsiri ni viungo kwa sababu hivi viungo hivyo havikupatikana ila ndani kuna nini? Kuna mifupa. Kwa hiyo mtu akitafsiri viungo saba usije ukambishia. Umeelewa vizuri? Akisema mifupa saba usije ukambishia. Wewe umeshika viungo. Akisema mifupa saba usije ukafanyaje? Kwa sababu amechukua maana ya lugha na wewe umechukua maana ile ya kisheria, na vyote vinaenda sambamba. Imeitwa ni viungo saba kwa sababu gani? Kwenye viungo hivyo kuna mifupa. Ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'dhum, asujudie viungo saba. Wala yakufa thawbahu wala sha'rahu, wala asizuie nguo yake wala nywele zake. Kafu inayokusudiwa hapa, nimesema si sherehe, imezungumzwa tayari. Walkafu, na kuzuia kuliko kusudiwa hapa, kad yakunu bimaana aljam'i, huenda ikawa maana yake ni maana ya kukusanya. Ay la yajma'uhuma wala yadhummuhuma, asije akakusanya nywele na nguo yake kavikusanya. Wakad yakunu bimaana almani, inaweza kuwa kafu maana yake ni kuzuia. Kuzuia vipi? Alla yamna'uhuma minal istirsali hala sujud, asije akazuia ile nguo isiteremke au zile nywele isiteremke, asije akazuia kuziachia, aziache. Wa kulluhu min alabas, na yote mawili ni katika kucheza. Almunafi lilkhushu'i, kunako pingana na unyenyekevu, fi salati, katika sala. Nafanua sasa ili muelewe. Tunaanza na nywele. Ilikuwa ni ada ya Waarabu, hawanyoi nywele, yani upara ilikuwa sio ada yao, piga upara.
wala hawapunguzi. Naeleweka vizuri? Walikuwa ada ya Waarabu ilikuwa ni kuziacha nywele, kuziacha nywele. Na ukisoma utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi, kwa ilikuwa ni ada yao. Sijajua sisi Waajemi tena Waafrika, maana tukisema Waajemi anaingia mzungu, yaani mtu yote ambaye sio Mwarabu ni nani? Ni Mwajemi. Mhindi ni Mjemi, Mzungu ni Mjemi. Mimi hapa na wewe ngozi nyeusi ni Mjemi. Wachina wote wasiokuwa Waarabu ni Wajemi. Sasa sisi wa Afrika sijajua ada yetu ni kuacha nywele au kuziondoa, ndio sijui. Waarabu ilikuwa wanaziacha, hawapigi kipara wala hawazipunguzi, zinaachwa hivyo hivyo. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam alikatazwa zile nywele zake wakati anasujudu, sawa, wakati anaswali, anataka kufanya ibada ile, kama zimeachwa hazikufungwa, sawa, aziache hivyo hivyo, yani asizifunge ati sababu anaingia kwenye nini, kwenye swala. Na kama alikuwa amezifunga asizifungue, akazizuia zisiwe zikateremka kwa sababu ameingia kwenye swala. Ndio akasema ina maana ngapi? Mbili, yote ina maana ya kafu. Kama zilikuwa zimefungwa asizifungue, na kama zilikuwa zijafungwa asifanyaje? Asizifunge, ikawa amezizuia zisiteremke. Ndio maana yake. Na kama ni remba, liko umevaa remba lako zuri tu, walikuwa wana kawaida na wanafanya mpaka sasa hivi watu. Kuna watu namna ya kufunga kwao viremba, kilemba atafunga lakini kitateremka, ncha mbili zitateremka, si ni kweli? Sasa wakati wa kuswali mtu asije akaifunga lile remba eti kwa sababu anataka kuswali, na kama alikuwa amefunga asiachie eti kwa sababu anataka kuswali, aswali hivyo hivyo. Kuna wengine walikuwa wanafanya hivi wakati anataka kuswali. Kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna mazulia haya, hakuwa na mazulia. Kwa hiyo anaepuka vumbi na nini. Nywele unajua za Waarabu ni nzuri zaidi pengine kuliko za kwetu, zinang'ang'aa hivi, na wenyewe wanazitunza sana kuliko za kwetu. Wakati mwingine sisi hatuzitunzi na mafuta na nini. Sasa akitaka kuswali hataki ishike wapi? Nywele zishike mchanga, vumbi, hataki. Kwa hiyo ameingia kwenye ibada kwa kuwa atasujudu, akienda kusujudu zinateremka. Asizizuie zisiteremke, aziache. Ndicho kilichokusudiwa. Tumeelewana vizuri? Haya, twende nambari ya 12. As-salatu bihadarati at-ta'am, ni karaha, ni jambo linalochukiza kuswali wakati chakula kipo tayari. Bihadarati at-ta'am, as-salatu bihadarati at-ta'am, ni karaha kuswali wakati chakula kipo tayari. Au ni karaha yeye kuswali wa huwa yudafi'u al-akhbathain, amekazwa na haja ndogo na haja kubwa. Al-akhbathani kwenye lugha ya Kiarabu ukiona mahali popote jua maana yake ni nini? Haja kubwa na haja ndogo, ndio inaitwa al-akhbathan. Narudia, ni karaha, ni jambo linalochukiza kisharia kuswali wakati chakula kipo tayari. Au ni karaha kuswali wa huwa yudafi'u al-akhbathaini, ni karaha kuswali akiwa amekazwa, kabanwa na haja kubwa na au ndogo, ni karaha kwenda kuswali. Wewe umeshikwa na haja kubwa, umeshikwa na haja ndogo, unaenda kuswali hivyo hivyo, hilo jambo limekatazwa. Lakini katazo lenyewe ni katazo gani?
Katazo la karaha. Tunaposema katazo la karaha, maana yake ni hii: ukienda kuswali hali ya kuwa chakula kipo tayari, swala yako itaswihi bila matatizo, ila tu umefanya jambo ambalo linachukiza. Kwa nini linachukiza? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam amesema, la salata bihadarati at-ta'am, sala si kamili. Usije ukatafsiri hakuna swala, swala si kamili. Bihadharati at-ta'am, ikiwa itaswaliwa wakati chakula kipo tayari, sala sio kamili. Inawezekana neno la sio kamili linawasumbua watu. Mara nyingi neno hili la linapokuja kwenye lugha linaona na maana tatu. Inategemea sasa mahali lilipo linatakiwa libebe maana gani katika hizo maana tatu. Maana ya kwanza, la huwa inakataa usahihi wa kitu. Umeona kama ilivyokuja kwenye hadithi, la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab. Hii hadithi ni maarufu, tumeisoma soma sana. La ni kama hapa hapa, la salata. Umeona? Unaona mwanzo la salata imefanana hapa hapa, liman lam yaqra bi ummi alkitab, na hapa la salata bihadarati at-ta'am. Unaona maneno yanavyosabiana, mbele ndo tofauti. Maana yake ukisema hivi hana swala, swala haipo. Na kwenye lugha ya sheria inawezekana tukakiona kitu lakini haikupita, lakini tunakiona. Ndio maana inawezekana mtu ajui akawa na swali hana udhu. Ukiuliza yule ana swali au aswali, utasemaje? Amswali. Sasa inakuja swala yake imepita, imeswihi au haikuswihi au mambo mengine. Kwa tafsiri hiyo mimi sijaikubali. La salata sahihatun liman lam yaqra bi ummi alkitab. Wanaita kwenye lugha mambo ya lugha na hauna nini, la nafiyatu liljins, inakataa. Sasa pale kuna kitu kimefutwa pale, la salata sahihatun, sala sio sahihi. Umeeleweka? Sala sio sahihi. Ndio wale ambao wanasema ni wajibu kusoma suratul Fatiha wanamaanisha vipi? Kama haukuisoma suratul Fatiha, suratul Fatiha ni nini? Ni nguzo katika nguzo za swala. Ukiacha kwa makusudi swala ni nini? Batila. Kwa hiyo kwanza swala imepatikana kwa sababu umefanya vitendo vya swala lakini haikusihi. Ndio maana yake swala siyo sahihi. Kwa hiyo la kwenye hii hadithi tanfi sihata, inakataa kusihi, inakanusha kusihi. Hapa inakanusha nini? Alkamal, inakanusha kukamilika, kama ilivyokuja kwenye hadithi, la imana liman la amanata lahu, la imana liman la amanata lahu. Unaweza ukaulizwa tutafsirie, ukakosea, ukasema si muumini, hana imani. Umeelewa? Hana imani. Mtu yoyote ambaye hana uaminifu, hana imani. Unaambiwa hivi, tufafanulie. Unasema maana hana imani sio Muislamu, ni kafiri. Unaambia rejea vizuri hiyo hadithi, hujaielewa. Kwa sababu kuna Waislamu wengi sana tunaswali nao, wanafunga, wanakwenda kuhiji, lakini sio waaminifu. Ukimpa kitu kesho haukikuti salama. Je, ni makafiri? Sema hapana. Kwa sababu wanazuoni wamekubaliana ya kwamba almuslim alladhi laysa lahu amana huwa muslim.
Muislamu ambaye hana uaminifu ni Muislamu, lakini ana mapungufu katika Uislamu wake. Ukitaka kuitafsiri utasemaje? La imana kamilun liman la amanata lahu, hana imani iliyokamilika, hana imani iliyokamilika. Ni muumini lakini imani yake na nini? Ina mapungufu mapungufu. Mtu yoyote ambaye hana uaminifu. Ipo hadithi nyingine mfano kama hiyo. Kuna hadithi inazungumzia liman la ya'manu jaruhu bawaiqa, si Muislamu sahihi. Ipo hadithi kama hiyo, mtu yoyote ambaye jirani hasalimiki na maudhi yake. Uislamu haujakamilika, lakini sio maana yake kafiri, kwa sababu waumini hutenda wakati mwingine dhambi, wal imanu yazidu wa yankus. Tumeelewana vizuri? Turudi sasa hapa tuelewe. La salata bihadrati ta'am, sala si kamili bihadrati ta'ami, ikiwa itaswaliwa wakati chakula kipo tayari. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, na sala sio kamili. Usije ukasema sala sio sahihi, na sala sio kamili yule ambaye ataiswali wa huwa ilhali yeye yudafi'uhu al-akhbathan, amekazwa na haja mbili, haja kubwa na haja ndogo. Hiyo swala sio kamili. Naeleweka jamani? Kwa hiyo ni karaha kuswali hivyo. Mtu anaweza akaulizwa ni kwa nini isiwe kamili? Si ndio swali linakuja, ni kwa nini isiwe kamili? Maana yake hiyo swala ikiwa sio kamili ina mapungufu, ina mapungufu. Wewe unaswali, tutakuja kuona masharti ya kuwa karaha kuswali hali ya kuwa chakula kipo tayari, masharti yake ni gani? Kwa sababu kuna wakati swala yako haina karaha na chakula kipo tayari, tutakuja kuona, lakini hata nifanue hapo hiyo sehemu. Chakula miongoni mwa masharti ili iwe karaha ni wakati chakula kipo tayari na unakitamani kile chakula, una njaa kali, ukienda kuswali fikira zako zitakuwa kwenye chakula. Wewe unatakiwa ukiwa unaswali uwe kiwiliwili chako kipo kwenye swala, moyo wako upo kwenye swala. Ikiwa unaswali, fikra zako na moyo wako haukuelekea kwenye swala, swala yako ina nini? Ina mapungufu. Kuna hadithi iliyokuja imeeleza kwamba mtu yoyote akitawadha akautawadha udhu wake vizuri, kisha baada yake akaswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. La yuhaddithu fihima nafsa. Haijaja hadithu nafsi. Hadithu nafsi ni ipi? Unaswali unawaza biashara, unaswali unawaza kichwa. Wale ambao wanafanya biashara nini? Boda boda, anawaza kichwa. Unaswali unawaza mgeni wangu nyumbani, yani unafikira katika ile swala. Ndio imekuja la yuhadithu fihima, katika hizo rakaa mbili hizo haihadithi, hazungumzi na nafsi yake, yupo kwenye swala ya rakaa mbili, yupo kwa Allah. Anaambiwa achague nini katika milango minane, achague mlango mmoja nao anautaka. Hii inaonyesha nini? Ukiwa na hadithu nafsi ndani ya swala, malipo yake sio sawasawa na yule ambaye anaswali hali ya kuwa ameelekea kwa Allah kiwiliwili na ameelekea kwa Allah kwa moyo wake. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa hata kimalipo watu wawili wako tofauti. Mtu ambaye anaswali Anafikiria kuvua, anaswali anafikiria biashara, anaswali anafikiria nini, na huyu anaswali muonekano wake, kiwiliwili, wa qalbuhu, na moyo wake, vyote vimeelekea kwa Allah. Malipo yake ni makubwa sana. Nafahamika? Twende hapa. Sasa mtu akiwa anaswali aliyakuwa anafikiria chakula na nini, inampunguzia ile. Ndio maana akaambiwa kula kwanza, usifikirie tena chakula, uwe unafikiria nini? Swala peke yake. Ama karahatu salah, tufafanue hapa. Ama ukaraha wa swala bihadharati at-ta'am, kwa kuwa chakula kipo tayari, kuswali hali ya kuwa chakula kipo tayari, fadhalika mashrutun bitawqani nafsihi, hilo limewekewa sharti kwa ile nafsi yake kuwa anatamani kile chakula. Tawqani nafsihi ilayhi, imewekewa sharti au sharti lake ni pale ambapo atakuwa anatamani kile chakula, nafsi yake inatamani kile chakula, waraghbatihi, na nafsi yake inakitaka kile chakula. Hilo ni sharti la kwanza. Kinyume chake ni kwamba chakula kipo tayari, lakini wewe haukitamani kile chakula wala hauna haja nacho. Kuna karaha wewe kuswali? Chakula kipo tayari, lakini wewe haukuhitaji kile chakula. Kuna karaha hapo? Kuna karaha, kwa sababu utaswali haukifikirii kile chakula, hauna haja nacho. Ma qudratihi ala tanawulihi, sharti la pili ni pamoja na kuwa anaweza kukipata kile chakula na kukitumia. Sharti la pili, awe anaweza kukipata kile chakula na kukitumia. Umeenda hotelini, umefika hotelini kuna chakula kizuri sana, lakini huwezi kukinunua na swala inakimiwa. Kukipata huwezi, lakini swala imekimiwa na unakitamani kile chakula. Sharti linaondoka, unaenda kuswali biduni karaha. Kwa sababu gani? Huwezi ukakipata kile chakula. Naeleweka? Wa kaunihi hadiran baina yadayhi, na kile chakula kiwe mbele yake, chakula kiwe mbele yake, kisiwe chakula hakipo, kiwe mbele yake. Hayo ni masharti matatu ameyataja. Kisha anafafanua anasema, falau kana taamu hadiran, kama chakula kitakuwepo kipo tayari, lakinahu saimun, lakini yeye amefunga, au shabanu, au yeye ameshiba. Chakula kipo tayari, kimewekwa mezani, yeye ameshiba. La yashtahihi, kashiba na wala hakitamani kile chakula. Au la yastati'u tanawulahu, au hawezi kukipata na kukitumia, lishiddati hararatihi, kwa sababu kile chakula kina joto. Ina maana mpaka akisubiri kifanyaje? Kipoe. Huu muda wa kusubiri anaweza akaswali, karaha imeondoka. Kwa hiyo ukiwa chakula kipo tayari na wewe umefunga na muda wa kufutari bado haujafika, hauna karaha wewe kuswali na ili hali chakula kipo tayari, kwa sababu pamoja na utayari wake hauwezi kukitumia, wewe umefanyaje? Umefunga. Fa fi dhalika kullihi, katika hayo yote, la yukrahu lahu salatu, sio karaha wala sio jambo lenye kuchukiza kuswali, bihadharatihi, kwa sababu chakula kipo tayari. Ikiwa hayo yote yapo, la yukrahu, itakuwa sio karaha. As-salatu bihadharati, kuswali na ili kwa kuswali na chakula kipo tayari. Kisha ameendelea kusema wa amma al-akhbathan, ama vichafu viwili. Tumesema hivi nini? Haja kubwa na haja ndogo. Fahuma albaulu walghait, haja hivyo vichafu viwili ni haja ndogo, walghaitu, na haja kubwa. Tukasema ghait maana ya kwanza Ina maana sehemu. Ghait na maana ya sehemu ya kwenda haja ndogo au haja kubwa. Naeleweka inaitwaje? Ghait. Maana ya pili ghait, haja kubwa. Haja. Tuendelee. Anasema fahuma albaul walghait, haja ndogo na haja kubwa. Waqad nuhiya an dhalika kullihi, yote hayo mawili yamekatazwa, kwamba mtu asiende kwenye swala, asiingie kwenye swala na ili hali amebanwa na haja kubwa na haja ndogo. Ni karaha kufanya hivyo. Lima fihi min inshighali qalbi almusalli, kwa sababu ndani yake moyo wa mwenye kuswali utakuwa ni wenye kushughulika. Badala ya kushughulika na nini? Na ibada, atashughulika na nini? Na haja ndogo pamoja na haja kubwa. Watashattuti fikrihi, lakini fikira yake pia itakuwa iko mbali, hatakuwa kwenye swala yeye. Mimma yunafi alkhushu', haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanapingana na unyenyekevu fi sala unaotakiwa kupatikana ndani ya nini? Ndani ya swala. Mimma yunafi ni miongoni mwa mambo yanayopingana alkhushu'a, na khushu'i na unyenyekevu fi sala unaotakikana kupatikana katika swala, ule utulivu hautokuwepo. Waqad yatadharraru bihabsi albauli, lakini inawezekana akapata madhara kwa yeye kuzuia haja yake ndogo, walghaiti, na yeye kuzuia haja kubwa, anaweza akapata madhara. Wa mudafaatihima, anaweza akapata madhara kwa kuzuia haja ndogo na haja kubwa. Wa mudafaatihima, na kukazwa na hivyo vitu viwili. Hivyo vitu viwili wakati vimemkaza vimembana, vinaweza vikamsababishia madhara. Naomba nimalizie hii tafsiri kisha nifafanue maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi. Sawa? Nambari ya 10 na ngapi? 13. Raf'ul basari ila samaa. Jambo la 13 ambalo ni karaha kufanyika ndani ya swala au kupatikana ndani ya swala ni kuinua macho, kutazama mbinguni. Mtu anaswali anatazama wapi? Mbinguni. Muislamu anatakiwa atazame wapi wakati anaswali? Anatakiwa atazame sehemu ya nini? Ya kusujudia. Wakati anatoa shahada anatakiwa atazame nini? Anatakiwa atazame kidole. Kutazama mbingu wakati umesimama unaswali imekatazwa, kama hakuna haja ya kufanya hivyo. Tulisema siku ile kwamba jambo ambalo ni karaha limekatazwa ikiwa hakuna haja ya kulifanya. Ikiwepo haja ya kulifanya huwa linafanyaje? Linafanywa na karaha inaondoka. Tulieleza maelezo. Kwa hiyo mtu kama hakuna haja ya kutazama mbingu juu asitazame. Kwa sababu gani? Hilo jambo ni karaha, limekatazwa na Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa maneno yake, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wasallam aliposema, la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah, imma waache watu, yarfa'una absarahum, wanaonyenyua, wanainua macho yao, ila samai, mbinguni, fi salati, wakati wapo katika swala, au wa imma latukhtafanna absarahum, kama wataendelea kufanya hivyo yataondolewa macho yao. Wa imma kama wataendelea kufanya hivyo, wanaswali hali ya kuwa wanatazama wapi? Mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa nini? Ataondoa macho yao, uoni, utakuwa waoni. Watu wanafanya lakini macho hayaondoki. Faida katika hadithi hiyo ni waidun shadidun liman yarfa'u basarahu ila sama.
Ni onyo kali ambalo Mtume alayhi salatu wasalam kaliweka katika maneno yake kwa mtu ambaye atainua macho yake wapi? Mbinguni, akatazama, na hakuna haja ya kufanya hivyo, ni jambo limekatazwa. Swali linakuja, mtu akatazama tena akatazama kwa makusudi, tunasema kaleta jambo lenye kuchukiza ndani ya swala, lakini swala yake ni nini? Ni sahihi. Tupate faida ya hadithi inayozungumzia ukaraha wa kuswali na ilihali chakula kipo tayari. La salata bihadarati ta'am, sala sio kamili ikiwa itaswaliwa na mtu na chakula kipo tayari. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, na wala sala si sahihi, si kamili ikiwa itaswaliwa na ili hali amebanwa na vichafu viwili, kabanwa na haja ndogo au amebanwa na haja kubwa, swala hiyo siyo kamili. Hii hadithi ina faida nyingi, lakini tutaje tatu ni kwa nini imekuja hivyo. Jambo la kwanza, taadhimu salati, ni kuonesha kwamba swala ni kitu kikubwa sana, ni kitu adhima. Hilo ni jambo la kwanza, kiasi ambacho Muislamu la yadkhulu fiha wa huwa mashghulul bali, kiasi ambacho Muislamu hatakiwi kuingia kwenye swala ili hali moyo wake umeshughulishwa. Ni kuonesha kwamba jambo la swala ni jambo kubwa, ni jambo tukufu. Anatakiwa Muislamu wakati anaswali awe ana khushuu, awe ana utulivu, awe ana unyenyekevu. Ndiyo maana ikawa ni karaha kuswali ili hali kuna chakula anachokitamani na anaweza ukipata na ukila, akaanza kuswali. Akiswali ni kuwa atashughulishwa na fikra zake kufikiria nini? Chakula. Ili ni jambo tukufu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuonesha kuwa swala ni kitu kikubwa. Mbili, Muislamu anapokuwa na swali na ili hali amebanwa na haja kubwa au ndogo, ataswali swala yake alimradi aimalize. Jamaa, mnanielewa? Ataswali swala yake alimradi kwamba aimalize haraka na atoke akakidhi haja. Na mfano upo, mfano hai, unaumwa tumbo, unaendesha, mwingia kwenye swala, Allahu akbar, imamu ni swala ya Isha, akakokotoa safu moja na nusu, ile safa moja na nusu, yani ile peji na nusu yake ni swala nini? Kisheria hana tatizo, umeelewa vizuri, hana tatizo. Wewe unaumwa tumbo la kuendesha, na hiyo hali sasa imeanza kukushika ulipotoa takbira tu, kimoyomoyo, huyu imamu utamlani au haumlani? Utamlani na utamlaumu. Hautojali ana kiraa kizuri, hautojali. Wewe utajali kwamba kuna kitu kinakusukuma mpaka itafikia wakati kusema uwezi. Hiyo swala ni swala jamani? Ndio ikaja hii hadithi, wala yudafi'uhu al-akhbathan. Hii swala haina unyenyekevu. Hii swala utakuwa mbele ya Allah kiwiliwili, lakini moyo unafikiria kule kwa Abu Jahali. Utakuwa unafikiria kule. Ndio hekima hii swala. Ina maana wewe Hautokuwa katika ile ibada kwa ukamilifu, ndiyo maana ikawa nini? Ni karaha. Hiyo ni faida ya kwanza. Ataiswali ile swala alimradi iishe. Umeona, khushu itatoka. Akiswali aliyakuwa amebanwa, ataiswali swala yake alimradi iishe, ili akakidhi haja. Maana yake hatoiswali swala yake kwa ukamilifu. Swala yake hatoiswali kwa nini? Kwa khushu'i. Hii sasa hii iweke akilini, uisajili sehemu, kwa sababu sisi huwa tunaumwa. Itokezee umeumwa tumbo la nini, alafu kaswali uone kazi, utaifahamu hii hadithi. Hii hadithi utafanyaje? Utaifahamu. Fikra zako zitakuwa kwenye swala au unafikiria uende kule. Nikuonesha swala ni jambo tukufu kiasi ambacho hatakiwi mtu kuingia na ili hali anashughulishwa na kitu kingine. Ilikuwa ni faida ya kwanza. Faida ya pili, akiswali hali ya kuwa amebanwa. Hii kwenye kitu kingine sio kubanwa, chakula inaingia mle ndani na haja ndogo na haja kubwa vyote vinafanyaje? Vinaingia. Ya pili inahusiana na nini? Haja ndogo umebanwa na umebanwa na haja kubwa. Ukiwa umebanwa na haja ndogo au haja kubwa, utaiswali ile swala ili hali umefanyaje? Utaiswali alimradi. Nguzo kama unaswali peke yako, rukuu hautoipa haki yake, itidali hautoipa haki yake, sujudu hautoipa haki yake. Kwa sababu gani? Unaharakia umalize ukakidhi haja. Ndio ukaambiwaje? Nenda kakidhi haja kwanza, uondoe kinachokushughulisha, alafu ndio ufanyeje? Ukaswali. Utaswali yako umemakinika kabisa. Ya nne, Mtume alayhi salatu wassalam alipokataza mtu asiswali aliyokuwa amebanwa, huenda akiendelea kuswali na ili hali imebanwa, haja ndogo au haja kubwa itamdhuru. Haja ndogo au haja kubwa, hivi vitu viwili vinaweza kudhuru afya yake. Na ni kweli hata madaktari wanazuia kwamba wanakataza ukiwa umebanwa na haja ndogo, usio una tabia hiyo ya kukaa na haja ndogo kwa muda mrefu, madhara yake utakuja kuyapata wakati gani? Uzeeni. Tumeelewana vizuri? Utakuwa hauwezi kutunza haja, yani ikija inapitiliza. Haya ni madhara, sio madhara? Ni madhara. Katika faida ni kuwa inawezekana kabisa wewe unaweza ukazuia na ukafanya wasiwasi na swala itaswihi, lakini unajitengenezea nini? Unajitengenezea maradhi kama Allah atakufikisha wapi? Uzeeni. Ukikaa hivi haja inatoka tu, umekuja kama hivi hapa, ukihisi tu ile haja kiasi cha kutoka hapa mpaka kufika kule chini ishateremka. Hiyo ni raha au ni tabu? Ni tabu, sio raha. Sasa Mtume alayhi salatu wasallam katika faida ni kwamba alikataza jambo hili kwa kuwa lina madhara kwa mwanadamu. Nieleze kitu kimoja hapa. Wanazuoni katika upande wa haja ndogo na haja kubwa kuizuia katika swala wana namna mbili. Namna ya kwanza ni mtu ameingia kwenye swala kisha akabanwa na haja, lakini hakubanwa sana, mudafaatun qaribatun am khafifa, yani anaweza kawa na khushui, anaweza kuwa na unyenyekevu na swala akaikamilisha vizuri tu, wala hakuna wasiwasi. Wanasema huyu hana neno, huyu hana neno, anaendelea na swala kama itamtokea ndani ya swala. Na kuna mtu mwingine inapokuja ile hali kumbana na haja ndogo au haja kubwa, inakuja na nguvu na msukumo kiasi ambacho akiendelea huenda anaweza akajikuta anazungumza yasiyokuwemo. Ndio ule mfano uliotoa mwanzo, ule mfano uliotoa mwanzo, mtu anaanza akashika mpaka makalio, amebana, shika makalio, anasema hapa anakata swala, anaenda kufanyaje? Kukidhi haja. Naeleweka vizuri? Haendelei, anafanyaje?
Anakata swala anakwenda kukidhi haja. Kwa sababu gani? Maksudu sala, makusudio ya swala hayatopatikana kwa yeye kuendelea na swala. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kubanwa na haja ndogo na haja kubwa wakati ambao ukienda kukidhi haja wakati wa swala unaendelea. Tuelewana? Hasijaeleweka. Umebanwa na haja ndogo au umebanwa na haja kubwa, swala imekimiwa, wewe ni mwanaume unatakiwa ukafanyeje? Uhudhurie jamaa, sawa? Ukiacha jamaa ukaenda ukidhi haja, sawa? Ukimaliza ukidhi haja bado muda wa swala upo, lakini umepitwa na nini? Na jamaa. Hapa wanasema waktu as-salati muwassa, wakati wa swala nini? Ni mpana. Mfano salatu la isha ikishaingia unaenda mpaka wakati gani? Mpaka saa 6 ni muda wa isha. Kwa hiyo hapa ikikimiwa, wewe umebanwa, unaenda kufanyaje? Unaacha jamaa, unakwenda kukidhi haja, kwa sababu ukitoka kule bado wakati wa swala isha ni mrefu. Wanazuoni wanasema hapa ndipo anaporuhusiwa, wanafikiana wanazuoni, mtu kuacha jamaa atangulize kukidhi haja, na mtu kuacha jamaa atangulize kula. Ni wakati ambao akitekeleza lile jambo linalomshughulisha, wakati wa swala unafanyaje? Unaendelea. Jamani, mnanielewa vizuri? Lakini kuna wakati sasa imefikia wakati wa swala kwako ni mfinyu, yani tuchukulie ni wakati wa alasiri, Wakati wa nini? Wa alasiri. Bado dakika 3 iadhiniwe kwa ajili ya salatu al-asr. Yaani tuko kwa wakati wa dhuhuri, lakini zimebakia dakika ngapi? 3. Inaadhiniwa kwa ajili ya salatu al-asr. Alafu chakula kipo tayari na unakitamani. Wanazuoni wanasema ni makosa kula eti la salata bihadharati ta'am. Hapa lazima utangulize nini? Ili wakati wa sala usije ukafanyaje? Ukapita. Ni wakati gani utatanguliza chakula? Ni wakati ambao muda wa swala bado upo. Ukienda kukidhi hilo, muda wa swala utakuwa bado upo, unaweza kuja kuswali. Shida inakuja sehemu moja, wakati mfinyu, wakati ni mfinyu, lakini umebanwa na haja ndogo na haja kubwa, kuizuia hauwezi. Naeleweka? Ukienda kule adabuni, ukija muda wa swala wa dhuhuri utakuwa umepita. Baadhi ya wanazuoni, qaulul jumhur, wanazuoni wa madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal, madhhabu ya Imam Abu Hanifa na Malik, wanasema hakuna ruhusa ya kwenda ukidhi haja, swali hivyo hivyo, lihurmati alwaqti, kwa sababu huu wakati kwako ni wakati heshimiwa sana. Lakini madhhab al-Imam Shafi'i, Shafi'ia wanasema hapana, hata kama wakati utakuwa ni mfinyu, midhali umebanwa na haja ndogo na haja kubwa, na uwezo wa kubana hauwezi, makusudio ya swala hayatopatikana, nenda kakidhi haja, kwa sababu dinul islami yusrun, dini ya Uislamu ni nini? Nyepesi. Nenda kakidhi haja kwa sababu gani? Tayari huu unaitwa nini? Udhurun shar'iyyun maqbulun, ni udhuru wa kisheria unaokubalika. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.